Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sara, ukiwa ni msimu wa pili, iliyoandikwa na mtunzi Jafari Mpole. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko episode hii ya 5 hapa YouTube channel Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMX hapo simulizi hii imeshakamilika yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Cha kufanya ni kuingia huko kwenye application halafu na enjoy mwendelezo wa simulizi hii ya Sara Season 2 pamoja na simulizi nyingine nyingi tu ambazo zinaendelea hapa YouTube. Basi huko kwenye application zimekamilika kabisa kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 4 tulipoishia, tulikuwa tunakumbushwa maisha ya nyuma kabisa, ili kuaje mfalme Dennis akaingia madarakani na kumuondoa kabisa Malkia Sara. Tulikuwa tunakumbushwa kwamba Sara wakati yuko madarakani alianza kuona mauaji yalikuwa yanatokea, na sasa walikaa wote watano kwa ajili ya kujua ni kitu gani ambacho wafanye ili kuzuia hali hiyo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 5. Yaani hapa ni kutafuta tu chanzo cha yote yanayotokea kusudi tujue ukweli. Maana ya mambo tulishamaliza kwa kipindi cha Michael na wenzake, sasa iwaje haya yanaibuka tena upya sasa hivi? Alizungumza vile Margaret alikuwa anaonekana kukereka kweli kweli na tukio kama hilo. Hapo jamani, sasa ni kukaa kwa umakini kweli kweli na kukaa karibu sana na kule muda wote. Maana ya mambo yote yanatokea, unakuta sisi tuko huku ama baadhi yetu mpo kule, lakini hamtembei kuangalia mazingira ya watu. Tusitegemee kabisa kuona askari wa kule wanatembea wao tu kila sehemu. Tutambue kwamba ardhi ile kuna watu ambao wana nguvu za ajabu na wengine hawana. Kwa hivyo kutegemea askari tu peke yake haitoshi. Sisi ndio askari na sisi ndio tutakaowalinda watu na mali zao. Sasa kama tutajisahau hata dakika 3 tu, basi tutajikuta tunazidi kupoteza watu zaidi na zaidi na kuwafanya wengine wasiwe na imani kabisa na sisi hata kidogo. Alizungumza vile Sara kwa kina zaidi na kuendelea tu kuwapanga wenzake na kuwapatia mori ya kuelewa ni kitu gani wanapaswa kufanya. Na mara baada ya kila mtu kuelewa wajibu wake, sasa waliondoka zao kurudi makwao kila mmoja. Basi giza lilipoanza kuingia, Sara alimwaga baba yake kama ilivyokuwa ada ili kusudi aweze kuelekea kwenye utawala wake akiwa na rafiki yake kipenzi Esther. Hata walipofika huko aliwakuta wenzao walikuwa wameshafika tayari. Kwa hivyo timu nzima ilikuwa imekamilika siku hiyo na kupanga kila mmoja mahali pa kuzunguka kuangalia usalama wa raia. Usiku wa siku hiyo sasa mzee Junior alipata kuota ndoto fulani ambayo hii ilikuwa inamuonyesha mke wake marehemu Malkia Azenati akiwa amekaa kwenye kiti cha kimalikia na kwa alikuwa anamuita Junior naye kae kwenye kiti cha kifalme wazungumze. Na ni kweli kabisa Junior alisogea mpaka kwenye kile kiti cha kifalme na kisha kukaa naye. Nafurahi sana kuona kwamba damu yangu inaendelea kutetea wanyonge. Naamini kwamba atakuwa ni mfano wa kuigwa kwa wengine. Japo yapo mambo yatakayomrudisha nyuma, lakini naamini atapambana. Alizungumza pale Malkia Azenati akiwa na mumewe Junior tu. Ni kweli kabisa kwamba Sara amekuwa ni tegemeo na mshauri mzuri kabisa hata kwa wenzake. Namwamini kweli kweli na ana akili za kufikiria jambo hata kama ni gumu kiasi gani. Hakika amerithi kila kitu kutoka kwako wewe mama yake. Alizungumza pale Junior na kumfanya mke wake atabasamu. Kwa kiongozi sio jambo rahisi sana, hasa kwa yeye ambaye ameupata akiwa mdogo. Ana umri bado mdogo sana. Hakika namsifu sana kwa maana kwamba amepitia mambo mengi yenye kumjenga kiakili, japo kuna makubwa ambayo atapata hapo baadaye zaidi. Lakini nakuhimiza tu kwamba mtie moyo pale ambapo anaona kwamba anataka kukata tamaa. Na kikubwa hasa ni kwamba mara baada ya miaka 6 mbele anaweza akampatia nguvu hizo mtu yoyote, lakini awe ni mdogo kwake. Na hakikisha kwamba mtu huyo awe ni mwenye utayari wa kuwatetea watu wengine wanyonge. Ataamua mwenyewe ni muda gani wa kufanya hivyo, lakini iwe ni ndani ya miaka 6 isizidi hiyo. Maana ni hatari sana kwake kuishi kwa muda mrefu na nguvu hizo. Anapaswa kupumzika sasa. Alizungumza pale Malkia Azenati. Sawa, nimekuelewa. Na swala hili ambalo linaloendelea la mauaji kama alivyoniambia ni nini hasa chanzo? Aliuliza pale Junior na kumfanya mke wake amtazame sasa. Hayo ni majukumu ya Sara mwenyewe pamoja na wenzake ambao wanapaswa kushinda hiyo vita kwa kutambua tatizo ni nini, na wakileta masiara wanaweza kutengana kabisa na kuwa maadui wakubwa. Ikawa ni kuanza tena kufanya kazi mara mbili mbili. Kikubwa ni wawe pamoja siku zote, wasio na moyo mdogo wa kulipokea jambo ambalo ni geni kabisa kwao. Alizungumza vile Malkia Azenati, japo maneno mengine yalikuwa ni fumbo, hayakuweza kabisa kueleweka haraka. Naomba niondoke jioni ni kuacha upumzike, lakini awamu itakayokuja tena kwako basi nitakuja kukuchukua tuishi wote huko ambako mimi naishi. Msalimie sana mwanangu, mimi naenda.
Alizungumza vile Malkia Anzanati, na muda ule ule mzee Junior alikurupuka kitandani usiku ule ule. Alitazama kulia pamoja na kushoto bila kuona kitu chochote kile. Alishusha pumzi kwa nguvu mara baada ya kufahamu kwamba ilikuwa ni ndoto tu, japo ilikuwa na mambo ya ukweli kabisa ambayo haya yalikuwa yanaongelewa pale. Haikuwa ni mara ya kwanza kabisa kuota ndoto kama hizo za maono ya baadaye ambayo haya hutokea kweli mara baada ya kuyafuatilia. Basi Junior alikaa kwa muda akiwa anafikiria tu, na baadaye alivuta shuka na kuamua kutafuta usingizi. Kule kwenye falme sasa, Sara alimchukua yule binti aliyekuwa amemuokota usiku wa jana na kisha alienda naye mpaka chumbani mwake. Vipi, umeshakula? Aliuliza vile Sara, na ukweli kwa anamtazama tu huyu mtoto ambaye huyu alikuwa amepambwa vizuri kabisa. Ndio, nimekula na nimeshiba, alizungumza vile huyu mtoto na kumfanya Sara tabasamu. Sawa, vizuri sana. Jana nilienda sehemu mapema sana na ndio maana sikuweza kabisa kukuona tena. Nilikuacha umelala. Mimi naitwa Sara na ndio malkia wa taifa hili. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Jamari, alitaja jina lake huyo mtoto. Babako anaitwa nani? Baba simjui. Haujawahi kabisa kumuona? Ndio, mama aliniambia kwamba alisafiri mbali na hajarudi. Alizungumza vile mtoto huyo na kufanya Sara aelewe kwamba baba wa mtoto huyo alikuwa ameshafariki muda mrefu. Maana msemo kama huo ulikuwa unatumika sana kuambia watoto ili wajue kwamba baba yao yupo na amesafiri tu, ili kusudi wasiwe wenye kuuliza kila mara. Okay, sawa basi, naamini baba yako atakuja tu siku moja kuone mwanae, sawa? Alizungumza vile Sara. Lakini mimi simuamini kabisa mama, alizungumza vile yule mtoto na ukweli alikuwa anamtazama Sara. Na ni kwa nini unasema kwamba humwamini mama yako? Nikiwa na wenzangu nasikia wanasema kwamba baba yangu amekufa zamani sana na watu wanaitwa Wasuriati. Na kuna mama mmoja aliniambia kwamba baba alikuwa askari wa huu ufalme na alikufa akiwa anapambana na hao watu. Na ndio maana mama akawa ananificha ficha na kukaa mbali na huu mji ili nisijue kwamba baba amekufa. Alizungumza vile Jamari na maneno yale yakamgusa kweli kweli Sara. Alimsogelea na kisha kumshika mkono huyu mtoto. Jamari, wewe ni mtoto mzuri sana, sawa? Na bado ni mtoto mdogo. Mama yako alikuficha ili kusudi usije kuwa na huzuni, na ndio maana siku zote alinyamaza ili kusudi akule vizuri yeye, na utakapokuwa mkubwa sasa ndio akuambie ukweli kabisa. Lakini sio kwamba mama yako ni mwongo, hapana. Naamini kabisa kwamba yeye anakupenda sana, na hata huko ambako alipoenda atakuombea sana maisha yako yote yawe mazuri, sawa? Alizungumza vile Sara kumpatia moyo Jamari. Maisha yapi mazuri sasa wakati sina mtu ambaye namjua sasa hivi? Na naogopa sana kurudi nyumbani maana waliotaka kumuua mama yangu wanatisha. Alizungumza vile Jamari na kumfanya Sara ashtuke kweli kweli. Uliona kwa macho wa watu waliotaka kumuua mama yako? Ndio, nimeona kwa macho kabisa, lakini wanatisha sana. Basi pole sana, sawa? Lakini kuwa na amani kabisa kwa sasa hivi utaishi hapa, sawa? Wakati wote utaishi hapa na nakuahidi kwamba nitakulinda mpaka uwe mkubwa. Mimi ndio nitakuwa mama yako kwa sasa hivi, sawa? Alizungumza vile Sara kwa kujiamini kweli kweli na kufanya Jamari apate faraja ya kusikia vile. Alimsogelea na kisha walikumbatiana kwa furaha kweli kweli. Esther pamoja na Margaret walikuwa wamesimama tu mlangoni wakiwaangalia tu Jamari pamoja na Sara. Walijikutana wao walikuwa na tabasamu mara baada ya mwenzao kujitolea kumsaidia kijana yule. Basi maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida, na kwa kina Sara pamoja na wenzake walikuwa wanahakikisha kwamba kila siku anakuja kuangalia usalama. Kwa Sara ilikuwa ni kama lazima kufika, maana ni kama alikuwa ameshaanza kuzoeana tu na Jamari kama mtu wake wa karibu. Na kikubwa ambacho alikuja kutombua kwa mtoto huyu ilikuwa ni kipaji chake cha kuchora ambacho alikuwa nacho. Kuna muda Sara akiwa anazungumza na wenzake, basi Jamari alikuwa anachukua karatasi nyeupe na wino, anaanza kuwachora wote waliokuwa na Sara, na kisha baadaye humpatia Sara tazame. Hakika alikuwa anamuona mwenye kitu cha pekee kweli kweli, na akawa anamwahidi mambo makubwa hapo baadaye. Hata muda mwingine pia Sara akiwa duniani hununua karatasi nyingi sana pamoja na penseli, anampelekea kijana huyu Jamari ili kusudi ajione naye pia kweli alikuwa anapendwa na alikuwa anathaminiwa pia. Alijikuta akiwa anasahau kabisa matukio ya wazazi wake wote kuuawa. Siku hiyo alikuwa chumbani kwa Sara ambaye huyu alikuwa anamtazama tu Jamari akiwa anachora mnyama simba kwenye karatasi, na alipomaliza kama kawaida alimkabidhi Sara picha ili aitazame. Hakika una kipaji sana mwanangu. Safi sana, sawa? Alizungumza pale Sara na kumkumbatia Jamari, wakawa wanatabasamuliana tu kwa furaha. Muda ule ule mlango ulifunguliwa na kutokea Esther akiwa anaonekana na hema kweli kweli. Sara, tafadhali, tafadhali njoo haraka, alizungumza pale Esther na kuondoka zake. Sara alimtazama Jamari. Haya Jamari, lala sasa, ngoja mimi nielekee huko, nimeitwa mara moja, sawa? Alizungumza pale Sara na Jamari akamuitikia, akajilaza kitandani. Sara alitoka zake nje na kumfuata Esther ambaye huyu Alifika mpaka kwenye farasi na kisha kupanda. Twende, kuna watu wawili wameonekana kuuawa huko tena, alizungumza vile Esther. Mungu wangu. Sara alishangaa kweli kweli mara baada ya kusikia taarifa hiyo tena. Alichukua farasi naye na kisha alianza kukimbia kuelekea katika eneo la tukio. Margaret, Dennis pamoja na Natasha walikuwa wanajaribu kutumia nguvu zao kujaribu kama wanaweza kuamsha wale watu waliokuwa chini, miili yao haitambuliki kabisa kwa damu. Esther pamoja na Sara walipofika katika eneo hilo, walisogea mpaka pale na kisha kukuta hali ile. Sara aliposogea kuangalia aliona kwamba tayari walikuwa wameshakufa, lakini damu bado ilikuwa inaonekana kwamba inachemka kuonyesha kwamba jambo hilo halikuwa limetokea muda mrefu uliopita. Alisimama haraka Sara. Tuzungukeni eneo hilo haraka, huenda hao watu wapo hapa hapa bado, alizungumza vile Sara na kuanza kukimbia huko na kule na huko alikuwa anatafuta na wenzake. Mara baada ya kuambiwa vile wakagawana sasa, kila mtu alisimama mahala pake. Kila mtu alipita upande wake na kuanza kuangalia huko na kule. Lengo lilikuwa ni kumpata mtu ambaye huyo ni mhusika wa tukio hilo. Natasha akiwa makini upande wake alipata kuhisi kama kuna kiumbe kilikuwa kinakimbia huku kikiwa kina hema kweli kweli, kuonyesha kwamba kilikuwa kimechoka. Alijua tu kwamba huenda huyu atakuwa ni mtu ambaye wanamdhania, kwa hivyo akaongeza kasi kuelekea huko ambako alikuwa anasikia ile sauti. Na kweli alipomkaribia tu akasikia ukelele mkubwa wa mtu yule ambaye huyu alidondoka chini mara baada ya kuchinjwa shingoni na upanga mkali wa Dennis. Hapo ndipo akapoteza maisha, na muda ule ule ndio akina Sara pamoja na wenzake walikuwa wanafika katika eneo hilo na kushuhudia mtu yule alikuwa anaanza kutokomea kimaajabu kama ambaye alikuwa anayeyuka, na mwisho wa siku alipotea kabisa. Wote walishuhudia tukio hilo ambalo liliwasha midomo wazi kabisa kuona hali ile. Pumbavu sana. Yaani wakiua watu wanapotea ghafla. Hatutaweza kabisa kujua vizuri sasa kwa staili hii, maana watatusumbua kweli kweli, maana wakiua watu wanapotea kama hivi, alizungumza pale Sara mara baada ya kushuhudia mara ya pili tena kuona watu wale pindi wakiuliwa tu wanapotea ghafla. Kuna haja ya kujua kweli Sara, maana hali hii inatufanya tusiwe na uhakika kabisa na jambo ambalo tunalifanya, alizungumza pale Dennis. Hapa sasa inatupasa tusiue kwanza, ili kusudi tuwajue, maana tukikimbilia kuwa watu hatutaweza kuwajua kabisa, alizungumza vile Natasha akiwa anajaribu kutoa mawazo yake hayo. Ni kweli kabisa kitu ambacho nazungumza. Hatutakiwi kabisa kuwaua mapema watu kama hawa. Ni sawa na wale Wasuria tu ambao walikuwa wanatumwa na Michael kipindi kile, na wao wanakuwa na alama shingoni ikiwa na chata ya herufi M. Hii inamaanisha kwamba wanaongozwa na Michael. Sasa kama tukiwapata wa watu, basi moja kwa moja sasa tuangalie shingoni kujua kama kweli ni Wasuriati wa kundi la Michael au la. Maana sina uhakika kabisa kama kweli Michael bado anaishi wakati tushamalizana miaka mingi sana iliyopita, alizungumza pale Sara. Sasa kama Michael tulimuua, hawa watakuwa ni akina nani? Aliuliza pale Margaret, na kila mmoja sasa alibaki akiwa anatafakari tu kivyake. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anatambua ukweli juu ya jambo hilo, kwa hivyo ilikuwa ni vigumu sana kutambua chanzo cha mambo hayo yote yaliyokuwa yanatokea. Asubuhi ya siku nyingine wote wakarudi tena kule shuleni na kuendelea tu na masomo kama kawaida. Siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa na ndani ya weekend palitegemewa kuwa na sikukuu. Kwa hivyo siku hiyo mara baada ya masomo ya asubuhi kukamilika, wanafunzi wote walitakiwa kufanya usafi wa shule nzima ili watakapoondoka siku hiyo sasa shule ibaki kwa safi kabisa. Na hata baadaye kengele ilipogongwa, wanafunzi wote walikusanyika mstalini na mwalimu mkuu wa shule hiyo alisimama paredi na kisha kuanza kuzungumza maneno kadhaa akiwapatia wanafunzi wake matangazo kadhaa, na kisha mara baada ya kumaliza aliwatakia likizo fupi ya sikukuu njema na kuwaruhusu warudi majumbani mwao. Ilikuwa ni furaha kwa wanafunzi wengi, maana walikuwa wanaelekea likizo fupi ya wiki moja, na ndani ya wiki hiyo kulikuwa na sikukuu ya Idi. Wanafunzi wengi waliongozana pamoja njiani wakizungumza mambo yao. Wakina Sara pia nao walikuwa na tabia zao njiani wakizungumza yao, ingawa hawakuwa wanaonekana wenye furaha hata kidogo. Hii yote ilikuwa ni kutokana na jambo ambalo hili lilikuwa linawaumiza sana vichwa vyao, na bado walikuwa hawajalipatia ufumbuzi kabisa zaidi. Kila mtu mmoja wapo alikuwa anachangia mawazo yake na kupeana ushauri, lakini kwa Dennis haikuwa hivyo kabisa. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mnyonge sana mbele ya wenzake hadi wakawa na wasiwasi naye sasa. Mbona unaonekana ni mnyonge sana Dennis, vipi unaumwa? Aliuliza vile Esther na kuwafanya wenzake wamtazame tu Dennis. Hivi ni kweli tumeshindwa kabisa kuwapata wa watu wanaoua raia kweli kabisa? Tumewezaje kumaliza Michael pamoja na jeshi lake lote alafu wa watu tuwashindwe? Na mpaka sasa hivi wanaendelea kuwa watu bila kuwafahamu. Mimi najiona ni mjinga sana mimi. Yaani kama mwanaume pekee kwenye hili kundi najiona kwamba ni mjinga. Na sione kabisa kitu chochote ambacho nakifanya kama msaada nionekane kweli kama Dennis amekifanya hiki kitu kama mwanaume. Alizungumza vile Dennis akionyesha alikuwa mwenye kuguswa kweli kweli na jambo lile. Usiseme hivyo Dennis, sawa?
Sisi sote hapa ni kitu kimoja kabisa. Hatuchagui kabisa yupi ambaye amefanya jambo kubwa kuliko mwenzake ama yupi ambaye amefanya jambo dogo kuliko mwenzake. Sote ni sawa tu na hakuna ambaye amemzidi mwenzake. Japo mimi nina cheo kikubwa cha umalikia kama heshima, lakini sijawahi kabisa kusema eti kwamba mimi ndio mkubwa kwenu. Hapana. Wote tuko sawa tu na tunatakiwa kufanya mambo kwa pamoja ili kusudi kufikia lengo letu. Dennis alizungumza vile Sara na kufanya Dennis abaki akiwa anaugumia tu moyoni. Walimtuliza mukali wake na baadaye stori ziliendelea kama kawaida. Hata walipofika kijijini kwao pia kila mtu alishika njia yake kuelekea kwao, na walikuwa na mizana baadaye kuelekea kwenye farume ile kama ilivyokuwa kawaida. Usiku wa siku ile mtoto Jabiri akiwa amelala fofofo alipata kuota ndoto ambayo ilikuwa inamuonyesha marehemu mama yake akiwa ameuliwa kikatili kweli kweli na mtu ambaye alikuwa amefunika tu macho yake kwa kinyago na kuacha sehemu nyingine za uso wake wazi kabisa, japo hakuwa anaweza kabisa kujulikana alikuwa ni nani. Alikuwa anaonekana kumshika mama yake shingoni na kumnyanyua juu kwa mkono mmoja, na kwa macho yake yalikuwa yanaonyesha kuwaka kama paka akiwa gizani. Jabiri muda huo alikuwa amejificha tu kwenye boksi la nguo mle ndani. Alikuwa anajaribu kufumba mdomo wake asiseme lolote ile na kunusuru maisha yake. Basi mama yake aliendelea tu kunyongwa kwa namna ile hadi akionekana kukata roho kabisa. Yule mtu alimtupa chini na muda ule ule pia wakaja watu wa ajabu ambao hawa walikuwa na mavazi yaliyokuwa chakavu kama maiti zilizofufuka. Walimbeba yule mama na kisha kuanza kushangilia, na huku alikuwa anaondoka zao taratibu mle ndani. Alikuwa anafuatiwa na yule mtu aliyekuwa amejificha. Jabiri taratibu naye pia alianza kutoka, na huku alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na majonzi. Ilikuwa na mara baada ya kuona kwamba mama yake alikuwa amenyongwa na huku alikuwa anashuhudia. Taratibu alianza kufuatilia na kuona kwamba huyo mtu alikuwa anapotea ghafla tu bila kujulikana alipokwenda. Na muda ule ule pia wale watu waliokuwa wamembeba mama yake walimtupa chini na wakapotea pale pale. Jamari alipoona vile akaanza kumkimbilia mama yake pale ambapo alikuwa ametupwa. Alianza kumlilia kwa nguvu kweli kweli, maana walikuwa wameshaanza kumchana chana wakihitaji damu yake. Hakika Jamari aliumia kweli kweli. Alizidi kupiga tu makelele kwa kumhitaji mama yake akiwa kwenye hali ile. Dakika kadhaa akatokea Sara ambaye huyu alipofika tu pale akajua kabisa kwamba mama yule alikuwa ameuliwa. Kwa hivyo alimchukua mtoto yule Jamari na kuondoka naye. Lakini ile sura ya yule mtu aliyekuwa amejifunga kile kinyago ilimjia ghafla tu akiwa anaonekana anatokwa na damu mdomoni na huku alikuwa anacheka kweli kweli. Jamari alishtuka kutokea kitandani akiwa anapiga makelele kwa nguvu mpaka Sara aliyekuwa nje na wenzake wakaingia chumbani kwa Jamari na kumkuta alikuwa amekaa pale kitandani. Jamari, vipi, kuna kitu gani tena? Aliuliza vile Sara, na alikuwa anamshika mashavu Jamari ambaye huyu hakuweza tena kukaa, akanyanyuka na kisha kumkumbatia Sara. Amenitokea tena, wamemuua mama yangu. Anatisha dada, naogopa, alizungumza vile Jamari, na kauli yake ile ikawafanya wale wote washangae kusikia vile. Jamari, hebu niambie ni kitu gani ambacho kimekutokea? Ni mtu hivi alijifunika kinyago usoni, lakini naweza kumtambua vizuri tu, alizungumza vile Jamari na kuwafanya washangae kweli kweli. Unaweza kumjua kwa sura? Itakuwa vizuri sana kama kweli unamjua, naamini Jamari atatusaidia kwa hili. Alizungumza vile Dennis mara baada ya kupata shauku ya kutaka kumjua huyo muuaji wa mama yake na Jamari alikuwa ni nani. Lakini nikikaa nikitulia naweza kumchora kabisa. Huenda mkamjua maana alivaa kinyago, alizungumza vile Jamari na kuwafanya wakubaliane na hilo. Sawa Jamari, basi naamini wewe ni mchoraji mzuri kabisa. Kama nakumbuka vizuri mtu huyo yukoje, basi unaweza kumchora sawa. Tutakapoipata hiyo picha naamini kabisa kwamba sisi tunaweza kumjua vizuri huyo mtu, alizungumza vile Sara na wenzake walikubaliana naye. Basi Sara aliamua kulala na Jamari ambaye huyu alikuwa bado na uoga wa kuhisi huenda akatokewa tena, na wenzake wengine walielekea mahali pengine kwa ajili ya kulala. Jamari, hebu niambie ni nani ambaye amekutokea? Ni mtu hivi alijifunika kinyago usoni, lakini naweza kumtambua. Sara alikuwa anamtazama tu usiku ule Jamari na huku alikuwa amelala. Kwa kile ambacho alikuwa amezungumza Jamari, aliona kwamba huenda ni kweli kabisa ikasaidia kumtambua mtu huyo, lakini nafsi yake ilikuwa na hofu kweli kweli juu ya jambo hilo, maana kama mtoto kama huyo alikuwa anafahamu hiki kitu, halafu Sara afahamu lolote, basi huenda kulikuwa na jambo linaweza kumtokea huyo mtoto. Kwa hivyo alikuwa anapasa kuwa naye muda wote kumlinda. Kuna jambo alikuwa analifikiria, akaona kwamba ngoja alijaribu kulifanya usiku ule. Upande wa pili sasa, ndani ya msitu mmoja unaonekana kutisha kweli kweli. Msitu huu mlio wa wanyama pamoja na ndege wa ajabu ajabu walikuwa wanasikika ndani yake. Kulikuwa kunaonekana kundi la watu waliovalia nguo zao nyeusi na kujifunika nyuso karibu na mti wa mbuyu mkubwa kweli kweli. Walikuwa wameuzunguka tu moto wa kuni ambao ulikuwa unawaka sana, na huku wote walikuwa kimya kabisa. Sauti kutokea kwenye ule mbuyu ikasikika. Hii ndio hatua ya mwisho kabisa kwako na kazi ya mwisho kuifanya ili tukukabidhi rasmi madaraka haya. Ukifanya hivyo tu, basi ndio njia pekee ya wewe kupindua utawala huu na wewe kuwa mkubwa. Unatakiwa kumuua baba yake na ufanye hivyo kesho mapema kabla sisi kuja kukutana tena hapa. Damu ya mzee huyo ndio itakayokuwezesha wewe kuwa juu zaidi ya wengine. Kwa hivyo nakupasa kufanya hivyo. Ilisikika sauti ile ilikuwa inatokea kwenye ule mbuyu, na huku upepo ulikuwa unavuma kweli kweli usiku ule. Sawa, nitafanya hivyo. Lengo langu ni juu na nisirudi tena chini, alizungumza vile mtu mmoja ambaye sura yake haikuweza kabisa kuonekana kwa kufichwa na mavazi ambayo alikuwa amevaa. Basi fanya hivyo mapema kabisa kabla hatujakutana tena. Ilisikika ile sauti na yule mtu alikubaliana na maneno yale na kwenda kufanya hayo yote muda sio mrefu. Alizungumza vile huyu mtu na wenzake wakanyanyuka na kisha kuanza kuzungumza lugha za ajabu ajabu kuonyesha kwamba hii ilikuwa ni moja kati ya ibada kwao. Upande wa Sara sasa, usiku wa siku ile kuna jambo alikuwa amelifanya kwa mtoto huyo Jabiri. Alijikuta akiwa amebaki ameshikwa tu na bumbuazi. Hakika hakupata tena usingizi. Kila ambapo alikuwa anafikiria mambo fulani, alikuwa anajaribu kunyanyuka usiku ule na kisha kuelekea alipokuwa amelala Esther chumbani mwake. Alipofika alisogea mpaka kitandani na kumwamsha Esther. Esther alikuwa anashangaa kweli kweli kuona sura ya Sara usiku ule. Vipi Sara, kuna tatizo? Aliuliza vile Esther, na huku alikuwa anamtazama tu Sara ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba hakuwa na furaha kabisa. Siamini kabisa Esther, labda ni macho yangu tu yameona vibaya, ndio maana nikaja kwako, lakini pia naomba utazame vizuri, alizungumza vile Sara na kupeleka mkono wake wa kulia kuyafumba macho ya Esther. Haya, fumba macho sasa, kisha niambie unaona kitu gani? Alizungumza vile Sara na huku alikuwa ameweka mkono wake kwenye macho ya Esther. Tukirudi duniani sasa, mzee Junior akiwa kwenye usingizi mzito, marehemu mke wake Malkia Aznati alimtokea usiku ule pale kitandani. Alimtazama Junior akiwa anakoroma tu, hana habari kabisa. Amka Junior, amka. Ilikuwa ni sauti ya marehemu Malkia Aznati ambayo hii ilipenya vizuri kabisa masikioni kwa mzee Junior ambaye huyu aligeuka na kisha kumuona mke wake usiku ule. Leo mbona umekuja hivyo? Kuna kitu gani? Aliuliza vile Junior na huku alikuwa anaamka. Nimekuja kukuchukua haraka tukaishi pamoja. Naomba ufanye hivyo twende, maana kuna watu wanataka kuja kukuchukua. Watu akina nani tena? Nilikwambiaga kwamba Sara atapata mtihani mingi sana hapo baadaye, lakini yote najua ni changamoto kwake tu. Wacha pambane nayo kukamilisha na kuonyesha kwamba yeye ni malkia. Kuna watu ambao hawapendi kabisa kumwona akiwa juu. Kwa hivyo yote yanafanyika ili kumdidimiza awe chini. Junior mume wangu, naomba nikuchukue tukaishi wote kuanzia sasa hivi. Duniani ndio basi tena, tukaanze maisha yetu mapya kabisa huko. Naamini kwamba mara baada ya miaka kadhaa na mwanetu atakuwa huko. Alizungumza pale Malkia Aznati na kumfanya Junior amtazame kwa makini kweli kweli. Maneno hayo yalimwingia vizuri tu, lakini kumwacha Sara peke yake duniani ilikuwa na muuma kweli kweli. Hakuwa na jinsi kabisa, maana yote haya Aznati ndio alikuwa anayajua na kujua nini ambacho kinatokea hapo mbele. Kwa hivyo haikumzuia kabisa yeye kukubaliana na mawazo ya mkewe. Alikamata mkono wa Aznati naye akamsogelea na kisha kumkumbatia, na muda ule ule ukapotea. Haikupita hata dakika mbili, upepo mkali ulianza kuvuma mle ndani. Ghafla tu akatokea watu watano ambao hawa walikuwa kwenye mavazi meusi na huku nyuso zao zilikuwa hazionekani. Walisogea mpaka pale kitandani na mmoja wao ambaye ndio alikuwa mbele akafunua shuka na kisha kumkuta mzee Junior akiwa amelala. Taratibu akamnyanyua mkono wake juu kama vile alikuwa anahitaji kupokea kitu. Ukaonekana moto mkali sana ukitokea kwenye mkono ule, na haraka akaushusha ule mkono na kisha kupeleka tumboni kwa mzee Junior ambaye huyo alionekana kutema funda moja la damu na pale pale alipoteza maisha. Huku upande wa pili Esther alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona kitu alipowekewa mkono na Sara machoni mwake. Sara, ina maana kwamba hapana Sara wewe, hapana. Alishindwa kabisa kuzungumza vizuri Esther. Hata mimi siamini kama wewe Esther. Sara, kuna kulala tena, wacha tukumwangalia kama kweli ni yeye. Alizungumza vile Esther na kufanya Sara naye anyanyuke. Sasa wakawa wanakwenda mahali, lakini ghafla tu akasita mara baada ya kuhisi mwili wake una moto kweli kweli. Vipi tena Sara? Aliuliza vile Esther. Esther, turudi duniani. Nahisi hakuna usalama kabisa kule nyumbani kwa baba. Alizungumza vile Sara na muda ule ule wakapotea na Esther kimaajabu kweli kweli. Kule chumbani sasa kwa mzee Junior, wale watu walionekana midomo yote imepakwa damu. Huyo mmoja wao alichukua kibuyu na kisha kuchoma mwili wa mzee Junior na kuanza kukinga damu bila kujali, na alipomaliza akamfunika shuka mzee huyu na kisha akarudi kwa wenzake na kunyanyua mkono wake juu na ghafla tu alipotea. Kitendo cha wao kuondoka tu pale pale, Sara pamoja na Esther nao walikuwa ndio wanaingia mle ndani. Ajabu ni kwamba wote walishangaa kweli kweli kuona kwamba shuka ambalo alikuwa amejifunika mzee Junior Lilikuwa limelowana damu nyingi kweli kweli. Sara alichoka mwili mzima, hata kusogea mbele hakuweza kabisa na kujikuta pale pale ambapo alikuwa amesimama. Alikuwa anadondoka chini kupiga magoti na huku alikuwa anatazama tu kitandani. Taratibu Esther alisogea mpaka pale kitandani kwa ujasiri mkubwa, akaanza kufunua shuka lile. Maskini alipata kuona mzee Junior alikuwa ametumbua tu macho kwa ashiria kwamba mwili wake ulikuwa umeshatengana na roho. Esther aliyafumba tu macho ya mzee Junior na huku chozi lilikuwa linamtoka kwa huruma kweli kweli. Baba, Esther, naomba niamshie baba yangu na kuomba. Nataka kumwambia jambo moja tu, tafadhali naomba niamshie. Alikuwa anazungumza pale Sara pale chini akiwa amepiga magoti, hana nguvu kabisa kwa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Esther akarudi kwa Sara naye pia akapiga magoti chini na kuanza kumfariji rafiki yake Sara. Mwache baba amelala Sara, hatakiwi kabisa kusumbuliwa, alizungumza pale Esther kwa uchungu kweli kweli. Jambo hilo sasa lilikuwa limemgusa kweli kweli moyoni, hata nguvu za kusimama hazikujulikana kabisa zilipotokea. Sara kanyanyuka na kisha kukimbia mpaka pale kitandani. Alifunua shuka nzima, alipata kuona jinsi babake mzee Junior alivyokuwa ametobolewa kwa unyama wa hali ya juu kweli kweli. Hata yeye Sara alikuwa anashangaa tu. Esther alibaki akiwa anaangalia tu pale chini. Alikuwa haamini kabisa kwamba kwa mzee Junior, yani baba wa rafiki yake kipenzi, alikuwa ameuliwa kikatili kama vile. Hakutaka kabisa kubaki pale. Kwa hasira ambazo alikuwa nazo, aliamua kurudi kule kwenye falme, maana kuna mahali walikuwa wanataka kwenda na Sara, lakini wakagairi na kuja huko kumuona mzee Junior. Sara alikuwa analia sana mara baada ya kupata kutambua hana mzazi mwingine tena duniani. Alikumbuka mambo mengi ambayo alifanya pamoja na mzee wake mzee Junior. Ni yeye ndiye aliyekuwa kama mama kwake, maana kila jambo lazima atamshirikisha yeye. Hakika aliumia kweli kweli kumpoteza baba yake. Taratibu alianza kuvua shati la babake na kuanza kulipekua sasa jinsi alivyokuwa ameshambuliwa. Jambo la ajabu ambalo alikuwa ameliona ni kuona kwenye mwili wa babake tumboni kulikuwa kumeungua kabisa. Hii ilikuwa inamaanisha kwamba kuna uchawi ama nguvu za ajabu zilikuwa zinatumika kwenye mauaji hayo. Alipotazama vizuri sasa alipata kuona mahala ambapo palikuwa pametobolewa na kisu na kuanza kupangalia kwa makini kweli kweli, ambapo sasa akapata kujua jambo ambalo hili lilimfanya shangae kweli kweli. Haikupita hata dakika kadhaa, sauti ya Esther ilipenya masikioni mwake. Sara, Sara, mtoto Jamari pia wamemuua. Sauti ile ilimshtua kweli kweli Sara na kujua na kwamba hana hata nguvu ya kuzungumza. Alinyamaza bila kuzungumza takriban dakika 3 nzima, na kisha alisimama na huku alikuwa ameushika mkono wa baba yake, na huku alikuwa anakumbuka kitu hivi. Kumbe usiku ule Sara akiwa amelala na mtoto Jamari alikaa na huku alikuwa anatafakari na kuona kwamba huenda kama sio wao mmoja, basi kuna mtu mle mle ndani ya mfalme atakuwa anahusika na mauaji haya yote kwa namna yote ile. Na kama ni hivyo basi Jamari ataandamwa ili kusudi wamkanye kuchora kama kweli alikuwa anamjua mtu ambaye alikuwa amemuua mama yake. Na kwa hiyo sasa aliamua atumie nguvu zake kumwingilia Jamari mwilini bila kujua lolote. Wakawa wanazungumza usiku ule tu. Alikuwa anataka mchore ule mtu ambaye alikuwa anasadikika kwamba ndio aliyekuwa amemuua mama yake. Na ni kweli mtoto yule akawa anaanza kuchora taratibu mchoro ule, na huko Sara alikuwa anaangalia tu. Ilichukua muda kidogo hadi kuja kukamilika mchoro ule, na Jamari alipoumaliza akatazama picha ile na huku chozi lilikuwa linamtoka. Huyu ndiye mtu ambaye nilimuona akiwa anamuua mama yangu kwa kumkaba shingoni mpaka kufa, alizungumza vile Jamari na kumkabidhi Sara ile picha ambayo hii ilimshtua kweli kweli mara baada ya kumuhisi na kumfananisha yule mtu ambaye usoni mwake alikuwa amechorwa na Jamari na huku alikuwa na kinyago. Alichokifanya Sara ilikuwa ni kuanza kukitoa kile kinyago kwa staili ya kipekee na akili nyingi, na mara baada ya zoezi hilo sasa kulikamilisha, ndipo Sara alipopata kutambua kwamba kumbe muuaji huyu alikuwa ni Dennis. Sura yake ndiyo ilipata kuonekana kwenye karatasi ile. Yote haya alikuwa anayakumbuka tu Sara mara baada ya kuambiwa mtoto yule alikuwa ameuliwa ghafla. Hapo ndipo sasa alipata uhakika kwamba muhusika alikuwa ni Dennis, kamuua baba yake mzee Junior, pia kamuua mtoto pia Jamari, akijua kwamba ndiyo mtu ambaye angeweza kuonyesha kwamba yeye ndiyo muhusika wa mauaji yale. Kwa hivyo kitendo cha Sara kufanya ujanja mapema kwa mtoto huyo kumwingilia mwilini mwake ndiyo kumefanya tambue kwamba Dennis ndiyo muuaji. Baba, naomba ulale kwanza kidogo, mimi naingia kazini, alizungumza vile Sara na huku alikuwa anautazama mwili wa babake mzee Junior. Esther, Dennis yuko wapi? Ilikuwa ni swali ambalo Esther naye pia hakuweza kabisa kujua wapi alipo mwenzao Dennis kwa sasa hivi. Sara, nimejaribu kumwangalia chumbani kwake, hayupo kabisa. Ni wazi kabisa Dennis ndiye mhusika wa hili. Ile sura ni yake kabisa yani, alizungumza vile Esther akiwa anaonekana kupatwa na hasira kweli kweli. Tumtafute popote pale alipo, siwezi kumsamehe kabisa Dennis kwa kitu ambacho amekifanya, alizungumza vile Sara, na mida ile ile ndio alipotokea ghafla mle chumbani kwa baba yake.
Umeona sasa jinsi Dennis alivyotaka kukumaliza kabisa, eh? Tazama mambo ambayo anayafanya yote na kutaka kwamba yeye awe mkubwa zaidi ya wenzake wote. Na ndio maana jamii yetu anawapinga sana wanadamu kwa sababu huponzwa na tamaa kama hivi. Amesahau kabisa mambo yote ambayo ametendewa nyuma na sasa anahitaji awe juu. Ilikuwa ni sauti ya Malkia Azenati akiwa na mumewe Junior. Yote yalikuwa akiendelea hadi Dennis anaingia mle ndani na kurudi zake na kufanya mauaji yale. Wao walikuwa kando tu wanashuhudia. Mzee Junior alishuhudia jinsi mwili wake ulivyolazwa pale kitandani ukifanywa unyama kama ule, maana kuwa yeye pale kitandani. Ina maana ndio kusema kwamba kufanya hivyo ndio kunamfanya awe mfalme kweli? Aliuliza pale mzee Junior. Kunapoelekea huku huenda kawa, maana sasa hivi wanaenda kufanya tambiko la damu na kula kiapo pia. Kama atakubali masharti hayo basi atakuwa mfalme, lakini ufalme wake hautakuwa na amani kabisa kwa watu. Alizungumza pale Malkia Azenati. Lakini Sara si yupo, si anaweza kusaidiana tu na wenzake kuzuia hili jambo lisitimie? Watumie nguvu za ziada kulizuia jambo hili. Maana Dennis sio yule tena, ana kundi kubwa kweli kweli la watu ambao wanamsaidia. Ni akina nani lakini ambao wanamsaidia hao? Ni mizimu ya Wasuriati wote. Imekuwa kitu kimoja kwa sasa hivi na kumtuma Dennis awe ndio kama mtawala wao mara baada ya yule kijana Michael sasa kuuawa. Na ndio maana anasema kwamba kina Sara una kazi kubwa kweli kweli kumzuia Dennis kwa hili. Na ili wafanikiwe, basi wateketeze hii nguvu yote ya Wasuriati pasipo kuacha mtu hata mmoja. Kwa kufanya hivyo basi daima hapata kuja kutokea tena matatizo kama haya. Alizungumza vile Malkia Azenati na kumfanya sasa mume wake apate kujua ukweli wote. Alibaki anamwonea huruma tu mwanae Sara pamoja na wenzake. Katika upande wa Sara sasa, alipofika tu kwenye falme aliingia moja kwa moja chumbani kwake kuhakikisha ukweli wa kifo cha mtoto Jamari. Hakika Sara alihuzunika kweli kweli mara baada ya kuona kwa macho yake mawili kwamba Jamari alikuwa amelazwa vizuri kitandani na alikuwa amefunikwa, amefariki tayari. Alisogea mpaka pale akionekana mwingi wa huzuni kweli kweli Sara. Na nisamehe sana Jamari kwa kukuacha peke yako humo ndani. Yule mtu aliyekuulia wazazi wako na mimi pia ameniulia baba yangu, na bado hajaridhika, kaja kukumaliza pia na wewe. Siwezi kabisa kuacha haya mambo yaishe hewani. Nitamwaga damu Jamari. Na kweli kwamba nitamwaga damu. Alizungumza pale Sara na alikuwa analia kwa uchungu kweli kweli. Esther alikuwa amesimama tu mlangoni akiwa anashuhudia kilio kile. Dakika chache baadaye Sara alinyanyuka na kisha kugeuka kumfuata Esther. Wakina Natasha vipi, wako wapi, wamelala? Aliuliza pale Sara. Ndio wamelala na wajua lolote ambalo linaendelea, alizungumza pale Esther. Sawa basi usiwaambie lolote, hili jambo leo la mimi pamoja na wewe tu, alizungumza pale Sara. Hapana Sara, hapo utakuwa unakosea, hili jambo sio siri tena. Inatupasa kuwashirikisha na wenzetu kusudi nguvu iwe moja. Wanadhani Dennis atakuwa anayafanya haya akiwa peke yake? Huenda alikuwa na kundi kubwa tu nyuma yake linalomsaidia. Kwa hivyo kwa sisi wawili tu tutajidanganya kwamba tunaweza kumdhibiti, alizungumza pale Esther kwa upole kweli kweli. Esther, Dennis kaniulia mimi baba yangu. Hata huyo mtoto ambaye hana hatia kamuua kisha tuafiche maovu yake akijua kwamba amejulikana na Jamari. Sawa, nafahamu hayo yote Sara, lakini jaribu kwanza kufikiria na mbele kwa adui yako kajipangaje. Tafadhali sana tuamshe na wenzetu kusudi tushirikiane nao, alizungumza pale Esther kwa upole kabisa akiwa anajaribu kumtuliza Sara ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na hasira kweli kweli, kwa kuwa ilikuwa ni zaidi ya marafiki, na alipofikiria kwa yale ambayo alikuwa amezungumza Esther kwamba ilikuwa ni sahihi, Sara alikubali kuwashirikisha wenzao akina Margaret pamoja na Natasha ili kusudi wawe pamoja katika hili pia. Waliona kwamba ni bora waelezwe kabisa jinsi unyama ambao Dennis alikuwa anafanya ili kuja kuwapindua hapo baadaye. Waliongoza na wawili wale mpaka chumbani ambako alikuwa analala Natasha pamoja na Margaret. Waligonga mara nne na kuona kimya. Wakajua kabisa kwamba ni usingizi ulikuwa umewapitia. Kwa hivyo alifungua kitasa na kuingia mpaka ndani ambako kulikuwa na giza. Sara aliwasha taa na mwanga ukaweza kutawala mle ndani. Walipoangalia kitandani walimkuta tu Margaret amelala peke yake. Waliangalia huko na kule kumtafuta Natasha, lakini hawakuweza kabisa kumuona, kwa hivyo ikawapatia mashaka kwa hilo. Ikabidi sasa wamwamshe tu Margaret wamueleze ukweli, lakini ajabu kila ambapo alikuwa anamtikisa Margaret pale kitandani alikuwa amki kabisa. Ilibidi sasa wamnyanyue kumpakata na kumwangalia vizuri. Sara alifumbua macho ya Margaret na kuyatazama kwa makini. Alitambua kabisa kwamba kuna uchawi alikuwa ametupiwa Margaret akiwa amelala. Upande wa pili sasa Dennis alionekana kumbeba Natasha wakiwa njiani wanaelekea kule msituni ambako ndio makazi ya makutano ya Dennis pamoja na ile mizimu ambayo hii ilikuwa inasadikika kwamba ni mizimu ya Kisuriati. Na hata alipofika hapo pia watu wake walitoa heshima kwake, kisha Dennis akasogea katikati yao akamlaza Natasha pale na kisha akarejea nyuma hatua tatu, naye alitoa heshima pia.
Umefanya kazi nzuri sana Dennis. Hakika leo ni siku ambayo utakuwa mkubwa kweli kweli kwenye ardhi hii ya kifalme. Na huyu ambaye umemleta ndio umemchagua kwamba awe malkia wako we mfalme, si ndio? Ilisikika ile sauti ya mizimu ya Wasuriati. Ndio, huyu ndio yule Natasha ambaye ninampenda sana na niko tayari kufunga naye ndoa tuishi pamoja. Sawa, ni jambo zuri. Kilichobaki hapa ni kufanya tambiko la damu sasa hivi ili kusudi utakaswe kuanzia sasa uwe mfalme wetu sisi. Ilizungumza vile ile sauti ikimwamuru Dennis kufanya hivyo. Alisogea mbele ambapo kulikuwa na kile kibuyu cha damu, akakichukua na kisha kurudi hadi pale ambapo alikuwa amelazwa Natasha, ambaye huyu alikuwa jitambui kabisa. Alinyanyua kile kibuyu juu kabisa na kisha akanena maneno fulani ambayo haya yalimfanya hata macho yake yabadilike kabisa. Kisha mara baada ya hapo sasa akakishusha kile kibuyu na moja kwa moja akakipeleka mdomoni. Alikunywa ile damu kidogo, akachukua kisu na kisha kujikata kiganjani, akaanza kummiminia Natasha mdomoni mwake, na huku watu wengine pia walikuwa wanazungumza maneno ambayo hayakuwa yanaeleweka kabisa yalikuwa ni ya lugha gani. Mara baada ya zoezi hilo sasa alipitisha kile kibuyu kwa wengine, nao walikunywa vile vile. Kitendo hicho kilifanya Sara kule ambapo alikuwepo pamoja na Esther ajihisi kama mkuki umemchoma katika tumbo lake na kujikuta akiwa anatema damu. Esther alishangaa kweli kweli kuona jambo hilo, alibaki tu akiwa anamwangalia Sara. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sara, ukiwa ni msimu wa pili. Dennis ameshasaliti kambi na anaotaka ufalme. Kumbuka kwamba hii ni story ambayo tumerejeshwa nyuma kujua ilikuwaje mpaka Dennis kawa mfalme. Maana kwenye season ya kwanza tuliona malkia ni Malkia Sara. Kwenye season ya pili tunaanza tunaona mfalme ni Dennis. Na ilikuwaje Dennis akaingia madarakani, ndio tunapata historia hii ambayo tunaona kwamba Dennis alisaliti wenzie wote na kumchagua Natasha kuwa kama malkia wake. Karibu sana katika sehemu ijayo.